Habari za asubuhi mwanamichezo na mtazamaji wa Spoga TV kutoka makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani. Young Africans. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Niko na Mama Manji mapema kabisa akiwa amefika hapa tayari, akiwa leo amefungua duka lake la kuuza jezi. Kama unavyofahamu Mama Manji ni mtu bingwa kabisa ambaye anauza jezi ndani hapa Dar es Salaam, mikoa yote, lakini pamoja na nje ya nchi. Heshima yako mamangu.
Marahaba, ujambo?
Jambo kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo anasemaje bwana?
Tunashukuru Mungu.
Mapambano yanaendelea.
Mapambano yanaendelea.
Ndio bwana, Ndio, mimi nakutafuta bwana, nimeona ratiba ligi kuu kwanza imerejea, maana yake mtacheza na KMC kama kawaida, lakini kikubwa ni kuhusiana na kundi lako ambalo umepangwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Tunataka tupambane.
Umepangwa na wanasema sasa hivi ni Umoja wa Waarabu, Mama Manji, na watu wakiwa wameshasema sasa tayari safari yenu imeshaishia hapo. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Mimi safari yangu haijaishia hapo. Kwanza wamenipanga pale, wanajua wale ni wakubwa wenzangu.
Yeah.
Wale ni wakubwa wenzangu.
Ndio.
Kile kikosi wanajua kinamfaa Yanga.
Lile kundi.
Lile kundi lile linamfaa Yanga. Pale sijui nani sijui wa kunitisha.
Yuko Al Ahly.
Huyo hata nicheza naye huyo sana tu.
Yuko FAR Rabat.
Yaani siogopi kitu chochote. Mimi hao wakubwa wenzangu na nataka tuonane. Nataka tu niwape ujumbe watu wa Yanga Afrika. Nataka niwape ujumbe Yanga, kama sasa mmekiona kikosi, mwenye babu, mwenye bibi, mwenye mjomba, mwenye nani, tunaingia porini. Tunaingia porini.
Mababu na mjomba wanafuata nini tena kwenye hatua ya makundi?
Yaani hiyo ni porini. Hiyo sio tunawaachia wazee. Tunaingia porini. Yaani nikisema tunaingia porini, jamani wananchi, tunaingia porini. Una babu yako, una mjomba wako yuko kijijini, uko wapi? Tupambane. Yaani hapa ni kupambana kwa kwenda mbele.
Sio tena akina Pacome kupambana uwanjani tena.
Wale wapambane uwanjani, si tupambane kwenye giza huko. Tupambane.
Kumbe kuna mapambano ya kwenye giza.
Haya, hapa ni kupambana kwa kwenda mbele. Hapa sio kumwachia nani, sio kuachia wazee, sio kuachia nani. Hapa ni mapambano, kila mmoja aingie porini. Magrupu yote ya Yanga nayaomba. Wajue wafanye wanavyotaka. Lakini sisi tunataka ushindi. Mtu yeyote akija kwetu, huyo ni zawadi yetu. Huyo ni zawadi yetu, tunataka tupige. Yaani hiyo piga ua.
Benjamin Mkapa alama tatu.
Asitoke mtu. Piga ua asitoke mtu. Sisi tunachotaka ni hicho tu. Hapa hakuna sijui tumemwachia engineer, sijui tumemwachia mzee Msumi, sijui tumeacha sijui wazee, sijui tumeachia third force. Ni porini kwa kwenda mbele. Ili jambo lote wote, sio la mtu mmoja, wote ni la kwetu. Kwa hivyo tunatakiwa tupambane.
Maandalizi hayo ambayo umeyasema hapo na umeweka wazi kwamba mtaingia porini, mwenye mzee, mwenye babu, mwenye kila kitu, inaonyesha kwamba mna mlima mrefu sana kwenye kundi lenu, kwa sababu ukiangalia maandalizi labda ya misimu ambayo imepita hayakuwa hivyo. Nikizungumza na wewe unasema tutapita, tutafanya vizuri, lakini hii inaonekana
ile tulimwachia engineer. Ile mpaka tunaenda Nigeria, mimi mwenyewe nilikuwepo Nigeria. Tulimwachia engineer. Hii hatutakubali kumwachia engineer. Hatutakubali kumwachia mzee Msumi. Mzee Msumi ajitetee kivyake na sisi tujitetee kivyetu. Engineer atajitetea yeye na wachezaji wake wacheze vizuri, sisi tunajua tunaingia pori gani.
Mkiingia mnaona nini? Nini hao Waarabu? Ahly anapokuja hapa FAR Rabat, timu kubwa kutoka Morocco hii.
Tunawajua vizuri wale. Wa kutoka Morocco tunawajua vizuri. Tunajua kama wanakuja na vitu gani. Na sio watakuta vitu vyetu vya Kiswahili na sisi tunavyo.
Wanakuja na vitu vyao.
Wanakujaga na vitu vyao.
Wewe mama.
Wanakujaga na vitu vyao wale. Mimi ndo nakwambia. Wanakuja na vitu vyao vya Kiarabu.
Wale si watu wa Qur'ani sana.
Na sasa ndio hiyo Qur'ani sasa. Si inabidi na sisi tuingie kwenye mitishamba. Hakuna hiyo, yani tunaingia porini.
Sasa Qur'ani wenzako si wanakuwa wanamshirikisha Mungu mama.
Na mimi vile vile nitamshirikisha Mungu, nitashirikisha mitishamba kwani ya nani? Si ya Mwenyezi Mungu.
Kaipanda nani yule? Porini kaipanda nani? Tunaingia porini. Jamani wa Tanzania, wa Yanga, wa Tanzania, anayemshirikisha Mwenyezi Mungu haya, asiyemshirikisha Mwenyezi Mungu ambaye anamshirikisha babu sawa. Yaani mtu yoyote ambaye unajua wewe atakufaa kibinafsi, mshirikishe huyo huyo.
Pale washabiki wa Simba wenyewe wanasema, jana nimezungumza nao kwamba mmekutana na umoja wa Waarabu, au sio bwana? Maanake wamewatenga kwanza, wanakuwa wanawasema nyinyi watu weusi pale.
Hatuogopi. Hatuogopi. Tulienda Nigeria tukaonesha makali, tukatolewa kwa kanuni. Kwa hivyo mimi siogopi, ehe.
Shinda goli moja pale.
Tukatolewa kwa kanuni. Hizo kanuni tulizotolewa nazo kwa kanuni, hatuogopi. Sasa hivi hata ikiwa kanuni sisi tunapenya na tutapita.
Lakini
Ndugu mtangazaji, nakwambia na kushika bega, utakuja kuniambia hapa.
Mimi sina shaka na wewe. Lakini watu wana hofu labda na Young Africans performance yake katika msimu huu, namna ambavyo imeanza katika hii mechi mbili.
Utakuja kuniambia. Iko vizuri sana. Iko vizuri sana. Mmeshindwa tu kuielewa sehemu moja tu Young Africans.
Wapi hapo?
Mmeshindwa kuielewa wakati uko kocha yule na kocha huyu. Kocha huyu kafundisha siku moja tu. Umeona mpira pale KMC. Siku moja tu. Pale KMC umeona mabadiliko.
Yule lakini mwingine
Na wote yule mwingine aliondoka achana naye, mimi namtaka ule Malawi, namtaka na ule mzungu. Kafu wamefundisha siku moja tu, lakini KMC mmeona.
Balando lile
Balando la pale bado wale hawajaivana wale. Wale hawajaivana bado wabichi wale hawajaivana, ngoja waive wale, wachanganyikane wale.
Kwa hiyo maana Waarabu wanaweza kawa wanakuja kipindi kibaya sana.
Aya, Waarabu wanakuja nakwambia mimi nawaonea huruma Waarabu.
Huruma.
Waarabu nawaonea huruma, wanakufa hapa hapa. Wanakufa nyingi hapa hapa.
Nyingi.
Nyingi sana watakufa.
Al Ahly nyingi.
Nyingi sana watakufa.
Wewe
Nakwambia nyingi sana. Mimi nishakwambiaje? Nishawaambia watu wangu. Watu wa Yanga, anayeamini Qur'ani aende, anaamini Ukristo aende, anaamini babu aende. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hivyo hapo ndugu yangu, mimi kama Mama Manji, mimi kama Bahati Mwakiringa, nakwambiaje?
Mtu hatari.
Shughuli ipo.
Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi?
Shughuli ipo.
Malawi ya?
Mimi namuita tu bibi yangu wa Malawi atakuja. Atakuja.
Na kwa historia bibi yako wa Malawi tangu umemuita, maanake hapa mlicheza fainali, mcheza nini?
Juzi alikuwepo. Juzi mechi ya juzi alikuwepo.
Hii hapa ya marejano hii.
Alikuwepo. Mimi nitamwambia hata nauli tuende naye kila nchi.
Bibi wa Malawi adanganye.
Haya, hii juzi alikuwepo.
Au kuambia sawa ndugu zako mbona wanakusumbua?
Jamani, Yule bibi aliomba, nasikia kuna gari aliomba tuende nao Malawi, watu ambao walikataa. Kwanza nataka nimwambie engineer, wale watu ambao hata wafai. Nasikia alilalamika sana, watu ambao waliambiwa wamchukue yule bibi wakakataa. Lakini nakwambiaje, mimi nakuhakikishia, labda yule bibi labda afe. Mimi nakwambia yule bibi nitaenda naye kila nchi. Na tutashinda. Tutashinda.
Mimi unanichanganya, yani unajiamini sana wewe Mama Manji wewe.
Najiamini. Kama mimi nimemtoa Malawi hapa na dawa zake. Niliwaambia kule Lilongwe, mimi unajua nimekaa Malawi, sehemu inaitwa Mzuzu.
Watu walikuwa wanakuita Mzuzu pale, tumepita pale.
Umeona eh?
Kasema jamani Mama Manji huku nyumbani kwake.
Nimekaa miaka 24 pale Mzuzu. Unidanganyi kichewa, unidanganyi kitumbuka. Niliwaambia Malawi wakati nimetoka pale ndani uwanjani. Niliwaambia mundu aliyese au inakumuzi kwao. Yaani mtu yoyote atashinda nyumbani kwake. Ineo mawina kuno, inaandika wina ku Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Imweo mwapita pantengo, mwatenga chani, mwatenga mangwala. Yaani nyinyi mmeenda milimani, mmechukua dawa za milimani. Inandipita pa nyanja ya mchele, nitapita kwenye bahari ya chumvi ambayo inakaa majini. Ndio tunaenda kumalizana. Hawa hawarudi tena, hawarudi tena hapa kusema watacheza tena hapa, watacheza ligi. Niliwaambia, niwahakikishia na kweli wamerudi kucheza ligi.
Kikatokea.
Na kikatokea. Kuna dada mmoja ambaye yuko pale Lilongwe alitupokea, ambaye nilienda nao mimi mpaka chakula cha usiku alinialika, anaitwa Mama Maundala, hemu yao, Mama Halima. Ananiambia, Bahati uliongea kwa kujiamini. Ilikuwaje? Nikamwambia najua. Nilijua kama nyinyi hapa mtashinda. Mimi hata kwenye gari langu niliyopanda nikasema wa Malawi wanaenda kushinda. Lakini wa Malawi tukirudi nyumbani hawatashinda. Nikitegemea mama atafanya kazi.
Na kweli akafanya.
Na mama akafanya kazi.
Kwa hapa manake mpaka sasa hivi pointi 9 kwa mujibu wa bibi manake zinabaki hapa.
Nakwambia zitabaki. Labda nakwambia labda mimi nikose nauli tu au wale watu labda wakose nauli tu ya kumzaa, lakini mimi haki ya Mungu tena anachukua pointi nyingi tu kwenye zile timu.
Hapa nyumbani 9, ugenini kule
Aya, nachukua.
kwa hali.
Aya, tena kwa watu wangu ambao nawaona wa kwenye magrupu yote ya Tanzania alivyokuwa na umoja ya Yanga, nachukua.
Basi bwana, mimi nikutakie kila la heri.
Asante.
Na tutakuja kwa sababu muhimu wewe ni mtu ambaye unaniambia bwana utakuja kuniambia.
Na nitakuja kukwambia.
Mimi nitakuja kukutafuta baada ya michezo.
Kama ni watu wa Malawi walikuja moto moto na vidawa vyao vile, sijui na nini nini, walikuwa wanashika mpaka nyavu mpaka miti ile mpaka nani mpaka nguzo, Lakini kaambia shika nguzo, mimi sishiki nguzo.
Nguzo. Ushamaliza
Mimi nishamaliza shughuli. Na kweli naenda nimemaliza shughuli.
Bwana.
Kwa hivyo nasemaje, kila anayekuja taifa anacho.
Do.
Kila anayekuja taifa anacho. Simba alikuja asubuhi akafanya mazoezi, akaweka vitu vyake. Nikamwambia weka vitu vyako lakini mimi navibomoa.
Ushakuja
Na kweli mimi nimevibomoa vitu vyake. Kaja asubuhi saa 12, achezi yeye jioni, achezi yeye kesho, lakini kaja saa 12.
Ile siku ya mchezo ile.
Ile siku ya mechi ya ndani ya kufanya mazoezi, yeye kaingia asubuhi.
Sasa alikuwa anafanya mazoezi ya mwisho.
Ya mazoezi ya mwisho anakuja sasa, ngoja mimi nitoke.
Sasa usiku.
Ani ngoja mimi nitoke usiku ndo acheze, kwani mechi inachezwa saa ngapi? Acheze hata usiku. Utakujaje na kuja kuniingilia mimi kwenye harakati zangu?
Kumbe ile ule mzumu.
Haya.
Ikaenda kuuma.
Mimi niliwaambia baadhi ya watu. Nikasema Simba akiingia niambieni, wakaniambia Simba ameingia. Nikamwambia ameingia. Haya tutaona. Yale magoli mawili alikuwa anapigwa Yanga. Yale magoli mawili wale wa Malawi alikuwa anapigwa Yanga yale. Nisikilize mimi mtangazaji, yale magoli mawili alikuwa anapigwa mimi.
Yaani na Silver Striker.
Yaani wale Simba wameenda kwa halafu na wale watoto wazuri pale wameenda kufukua fukua dawa wametoka nazo za Simba zile. Simba ameingia asubuhi kaeka vijiti.
Kwa hiyo wale pale ilichochanganya baada ya kuingia wakaenda kutoa vitu ambavyo sio vyenu.
Na vitu wakaenda Sio vyao.
Kwa hiyo wakajua wameshamaliza kazi wakapiga na ile kupaka mwamba.
Lakini vile vijiti wameenda kutoa. Hata mimi vile vile na mimi ningeenda pale na mimi ningetoa vijiti. Ningetoa vijiti. Hivi kutoa vijiti sio hoja. Lakini yale magoli mawili nilikuwa nimetengenezwa mimi. Yale yamegeuka.
Sasa ukagiduaje?
Mimi binadamu bwana, usiniogope bwana wewe.
Bwana Mama Manji huyo mshabiki na mwanachama wa Young Africans ambaye amezungumza akitupa uhakika kabisa kwenye hatua ya makundi ambapo amepangiwa na Waarabu wa Al Ahly FAR Rabat pamoja na JS Kabylie kutoka Algeria. Wakubwa wenzake akisisitiza, amesema hawatoki hapa Benjamin Mkapa. Ana bibi amemwagiza kutoka Malawi, bingwa wa misimu yote, atafanya shughuli hizo Young Africans aweze kupata alama zote hapa nyumbani. Hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado.